Sabato njema kanisa.
Happy Sabbath Church.
Sabato njema.
Happy Sabbath Church.
Bwana ni mwema.
The Lord is good.
Bwana ni mwema.
God is good.
Ni wakati mwingine mzuri
It's another good time
wa kuongea na Bwana,
that we may speak with our God.
na ni nafasi nyingine nzuri
And it's another opportunity
ya kumshukuru Bwana,
to thank the Lord,
maana ni yeye peke yake
for it is Him alone
ndiye ametuleta, ametuhurumia na kutukopesha tena pumzi ya uhai.
who has pitied us and given us a breath of life.
Pasina yeye leo tusingekuwepo hapa,
Without Him, we wouldn't be here.
lakini ni kwa rehema zake tu
But it is just by His mercies.
ndio maana tuko hapa leo.
And that's why we are here today.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru.
So we have every reason to thank Him.
Kabla hatujaenda kwa huduma yetu kuu
Before we begin our session, which is continuing,
ambayo inayoendelea, nipende kusema mambo machache.
may I say some little things.
Kama nilivyotambulishwa,
Just like I've been introduced,
mimi ni mwenyekiti wa ATAPE TRVF.
I am the chairman of ATAPE Tanzania Rift Valley Field.
Jimbo letu la TRVF
Our field
lina mikoa mitatu.
has some three regions: Singida, Manyara, and Arusha.
Lina mkoa wa Singida, na mkoa wa Manyara, na mkoa wa Arusha. Kwa hiyo ni eneo kubwa kiasi.
So it is a bit big area.
Na kote huko watumishi wa Bwana wanatembea
And in all those places, the Lord's servants are working, church after church,
kanisa kwa kanisa na wilaya kwa wilaya,
and district after district, region after region.
mkoa kwa mkoa. Kwa hiyo tuwaombe sana.
So let's pray for them.
Sisi ni chama au taasisi ndani ya kanisa.
We are an organization in the church.
ATAPE ni taasisi au chama ndani ya kanisa.
ATAPE is an organizational, an institution in the church.
Na chama hiki kimeanza muda mrefu kidogo.
And this organization started long ago.
Tutakiangalia baadaye mchana.
In the afternoon, we'll talk a lot about it.
Lakini kuna mambo makuu ambayo ATAPE imekuwa ikifanya.
But there are big things that ATAPE has been doing.
Imekuwa ikifanya mambo mengi makubwa,
A lot of things.
si kwa sababu tu ya uwezo wao,
Not because of the capacity.
na ni kwa sababu tu Mungu amependa waifanye kazi yake.
It's only that God has allowed them to do His work.
Kwa hiyo imekuwa kama chachu katika kanisa.
So it has been a blessing in the church.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
So it's something that we should thank God for.
Tumekuwa tukifanya hata mahubiri ya satellite.
We have been conducting satellite evangelistic meetings,
Hili sana ndilo kubwa.
doing this mission.
Na kama mnakumbuka juzi tulikuwa Kahama,
If you can remember, not long ago we were at Kahama,
lakini hata kabla ya Kahama tulikuwa Morogoro
but even before Kahama we were at Morogoro, at Kihonda.
kule Kihonda, lakini hata kabla ya Kihonda tulikuwa Karatu.
But before Kihonda we were at Karatu.
Na kwa hali hiyo basi tumekuwa tukifanya mahubiri hayo.
So we have been conducting those net events.
Utaniuliza na kusema kwamba je, baada ya Kahama sasa ni nini?
You can ask me what else again.
Bwana ametutuma na kutuagiza safari hii mwaka unaokuja
The Lord has sent us again for this coming year
mahubiri yetu ya satellite yatarushwa kutokea kanisa la Magomeni Dar es Salaam
that our net events will be aired from Magomeni SDA Church in Dar es Salaam
kuanzia tarehe 30 mwezi Mei
from 30th of May,
mpaka kuanzia tarehe 13 mwezi Mei, sorry,
from 13th of May
mpaka tarehe 30 mwezi huo wa Mei.
through 30 of May 2025.
Kwa hiyo tutakuwa na siku 21 za mahubiri makuu.
So it will be some 21 days.
Mahubiri hayo yote yanafadhiliwa na ATAPE,
All these meetings are funded by ATAPE,
lakini tukishirikiana na kanisa mahalia.
but cooperating with the local church.
ATAPE ikishiriki katika kutoa airtime,
So ATAPE will be funding the airtime
pamoja na mambo mengine mengi kusudi mahubiri yarushwe Tanzania na nchi nyingine.
and all other many other things in order to assist the broadcast to be aired throughout Tanzania.
Pamoja na hayo yote, bado ATAPE tunakuwa na mikutano yetu.
Even though we also have our meetings, other meetings,
Tunakuwa na mikutano hasa baada ya kufanya kazi mwaka mzima,
we have annual meeting.
na kila jimbo linafanya mikutano yake ya mwaka mzima.
So every conference conducts its annual meeting.
Lakini bado pia tunakuwa na mkutano mzima wa pamoja nchi nzima.
But we also have a national meeting, annual meeting.
Na kwa hali hiyo mwaka jana tulikuwa Singida kama jimbo,
And so therefore, last year we were at Singida as a field,
lakini mwaka huu tutakuwa Babati kama jimbo.
but this year we'll be at Babati as a field.
Kuanzia tarehe 9 mwezi ujao wa Disemba
From 9th of December
na mpaka tarehe 14 tutakuwa hapo Babati.
way to 14th of December we'll be at Babati.
Ukumbi wetu utakuwa katika kanisa la Kwere Babati.
And our meeting will be conducted at Kwere SDA Church.
Karibu sana mnaalikwa wote.
You are welcome, all of you are invited.
Basi mambo mengine tutazungumza yanayohusu retreat tutazungumza baadaye mchana.
So, other things concerning retreat we'll talk in the afternoon.
Tutaongea na mambo mengine na faida za ATAPE ni nini.
We'll talk about other matters, what are the importance of ATAPE.
Lakini basi sasa tuingie katika sehemu yetu inayotuhusu kwa kipindi hichi.
But for now, let's go into our service.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba mwema uishiye juu mbinguni,
Our good God who art in heaven,
tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu.
we thank you for you are our God.
Sasa saa imefika ya kuongea na watumishi wako.
Behold, the time has come to speak to your servants.
Naomba we mwenyewe uongee,
Please, may you speak.
mimi niwe speaker tu.
Let me be just a speaker.
Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru.
In Jesus Christ we thank you.
Amen.
Amen.
Shukuru kwaya kwa wimbo wao mzuri,
I thank choir for a good song
lakini na programu nyingine zote zilizopita.
and all other programs that have just passed.
Wimbo wetu mkuu
Our hymn today
ni namba 107.
was song number 107.
Nipende tu kusema kwamba leo tumetapakaa makanisa yote ya TRVF.
May I inform you that today we have distributed ourselves into various churches in TRVF.
Hata tunapoongea hapa mchungaji wetu Fadhili naye yuko huko,
And even as we speak, Pastor Fadhil is somewhere.
naye anashughulika na hii program ya ATAPE.
He is also dealing with the ATAPE programs.
Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu
So I would like to thank God
kwa ule wimbo wetu mkuu.
for our key hymn of today.
Kabla tujaanza somo letu,
Before we start our lesson,
sio kosa nikiwaita praise team mara moja.
it's not an evil if I should call praise team a little.
Praise team, please
Praise team, tafadhali,
lead us to that number.
hebu tuongoze kwa wimbo huo.
And shall we rise as we rise with the praise team, please?
Na basi tunaweza tukasimama sote tushirikiane na praise team, tuimbe kwa pamoja.
Singing together. This is our calling.
Huu ni wito.
Kama mlivyo, tunaweza tukaomba.
Baba, umetuita tena
Our God, you have called us again
kwamba twende tukaifanye kazi,
that we may go and do your work.
na hii sio sauti ya mtu mwingine
And this is none other's voice but your voice.
isipokuwa ni sauti yako. Karibu uongee nasi.
Come and speak with us.
Karibu katika Kristo Yesu naomba na kushukuru.
Come in the name of Jesus we pray, thanking you.
Amen.
Amen.
Thank you, praise team.
Ninawashukuru praise team.
You're doing a good job.
Kazi yenu ni njema.
May God bless you.
Mungu na wabariki nyote.
The Lord needs it.
Mungu anaihitaji.
The Lord needs it.
Mungu anaihitaji.
Luke 19, verse 29 through 31.
Kitabu cha Luka 19 mstari wa 29 hadi wa 31.
But as we start from verse 28,
Lakini tukianza pale mstari wa 28, kabla ya hapo,
before that, Luke 19, verse 29
Luka sura ya 19 mstari wa 29 hata ule mstari wa 31.
through 31. Shall we start with verse 28?
Hebu tuanze na mstari wa 28.
After Jesus had said this,
Na alipokwisha kusema hayo,
he went on ahead,
alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu.
going to Jerusalem. Verse 29, as he approached Bethphage and Bethany,
Mstari wa 29, alipokaribia Bethphage na Bethania
at the hill called the Mount of Olives,
kwenye mlima uitwao wa Mizeituni,
he sent two of his disciples,
alituma wawili kati ya wale wanafunzi akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
saying to them, "Go to that village ahead of you, and as you enter it,
na mtakapoingia ndani
you will find a colt or a donkey
mtaona mwanapunda amefungwa,
tied there, which no one has ever ridden.
ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado.
Untie it and bring it here.
Mfungueni mkamlete hapa.
If anyone asks you,
Kama mtu akiwauliza,
if anyone will ask you, 'Why are you untying it?'
kwa nini mbona mnamfungua?
Say,
Semeni hivi, ni kwa sababu
it's because the Lord needs it.
Bwana anamhitaji.
The Lord needs it.
Bwana anamhitaji.
This is a call.
Huu ni wito.
This is a call.
Huu ni wito.
Jesus traveling.
Yesu anasafiri.
And Jesus going to Jerusalem.
Na hapa anaelekea Yerusalem.
As he approached Bethphage and Bethany,
Anapokaribia eneo la Bethphage na Bethani,
we can just say it's between Bethphage and Bethany,
na akiwa katikati ya Bethphage na Bethania,
at the hill called Mount of Olives,
katika mlima uitwao mlima wa Mizeituni,
then they stopped their bed.
pale walisimama kidogo,
And he gave instructions
na akatoa maelekezo
to two disciples.
kwa wanafunzi wake wawili.
It's not well known the names of these disciples,
Majina ya hawa mitume hatuwafahamu,
although others do say
japo wengine wanasema
maybe it was Philip and John.
alikuwa ni Filipo na Yohana.
This is what they are trying to predict.
Hawa hivi ndivyo wanavyotabiri wengine,
That maybe it was Philip and or John.
ya kwamba labda walikuwa ni Filipo na Yohana.
But the Bible says he sent two disciples,
Lakini Biblia inasema alituma wanafunzi wawili.
sending two disciples of his disciples,
Alituma wanafunzi wake wawili.
choosing two disciples,
Alichagua wanafunzi wake wawili
and they gave them instruction.
na akawapatia maelekezo na kuwaambia,
And they say, go to that village ahead of you.
enendeni katika kile kijiji kinachowakabili.
Go to that village called Nambala
Nenda katika kile kijiji kinachoitwa Nambala.
and listen, what are you going to do there?
Na nasikia uende ukafanye nini pale.
And when you reach Nambala,
Na unapofika hapo Nambala,
that village ahead of you, you will find a donkey
kile kijiji kinachokukabili, utakutana na punda amefungwa hapo.
tied there. You will find a donkey
Utamkuta mwanapunda amefungwa hapo.
tied there. And that donkey, no one has ever ridden it.
Na huyo punda, na hakuna mtu amewahi kumpanda.
So that was a young donkey,
Kwa hiyo huyo alikuwa ni mwanapunda.
young colt.
Alikuwa ni mwanapunda tu.
No one has ridden it.
Hakuna mtu ambaye amewahi kumpanda.
And when you find it there,
Na unapomkuta hapo, mfungulie
untie it and bring it here.
na mleteni hapa.
Free it.
Mwachieni huru.
Free it.
Mfungulieni.
After freeing that donkey,
Baada ya kumwachia huru, mleteni hapa.
bring it here. Bring it to Jesus.
Mleteni kwa Yesu.
If anyone
Ikiwa mmoja wenu, ikiwa mtu atauliza,
will ask you, why are you untying my donkey?
kwa nini unamfungulia punda wangu?
Why are you untying my donkey?
Kwa nini unamfungua punda wangu?
Say, we are untying this donkey
Hebu mwambie, tunamfungulia punda huyu
because Jesus needs it.
kwa sababu Yesu anamhitaji.
Jesus needs it.
Yesu anamhitaji.
My brethren,
Ndugu zangu, rafiki zangu,
my friends, Jesus needs you
Yesu anawahitaji ili mumtumikie.
to serve him. And Jesus is sending you.
Na Yesu anawatuma ninyi,
And Jesus is giving you instructions.
na Yesu anawapatia maelekezo.
And the instruction Jesus is giving you
Na maelekezo haya anayokupatia ni kwenda
is to go, to go to that village ahead of you.
katika kijiji kile kinachokukabili kabla ya Nambala, kabla ya kuja hata Nambala.
Before Nambala, before coming to Nambala, some people were sent.
Wengine walitumwa.
Jesus chose them.
Yesu aliwachagua hao.
Go to that village of Nambala,
Nenda katika kile kijiji cha Nambala,
and when you reach there, you will find a young donkey
na unapofika pale utamkuta mwanapunda
tied there,
amefungwa hapo.
untied.
Mfungulieni.
Untie that donkey.
Mfungulieni huyo mwanapunda.
And when anyone will ask you,
Na iwapo yeyote atawaulizeni, hebu waambieni,
just tell them, we are untying the donkey because Jesus has instructed us,
tunamfungulia kwa kuwa Yesu ametuelekeza hivyo, na Yesu anamhitaji punda huyo.
and Jesus needs this donkey. So people came to Nambala, and when they reached Nambala, they found donkeys.
Kwa hivyo watu walikuja Nambala, na walipofika hapa waliwakuta punda.
And when they found donkey,
Walipomkuta huyo punda,
they untied the donkeys
waliwafungulia hao punda
and they brought them to Jesus.
na wakawaleta kwa Yesu.
Jesus needs you.
Yesu anakuhitaji.
We are disciples of Jesus.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo.
And now Jesus is stopping over
Na hapa Yesu anasimama sasa,
because the Bible says, as he stopped over, and he chose two disciples
kwa kuwa Biblia inasema aliposimama na akachagua basi wanafunzi wawili
and asked them to go.
na kuwaambia waende.
And now Jesus has stopped over, and Jesus has chosen us and giving us instruction
Na hapa Yesu amesimama tena, na Yesu ametuchagua na anatupatia maelekezo ya kwenda.
of going. So we have to go.
Kwa Kwa hivyo tunapaswa twende.
We don't see from the Bible that the disciples resisted.
Hatuoni hii katika Biblia ya kwamba wanafunzi walikataa,
They accepted.
walikubali
And they were humbled.
na walijinyenyekeza na walikwenda
And they went as they were instructed.
kama walivyokuwa wameelekezwa.
After reaching there, they untied the donkey.
Walipofika pale walimfungulia punda.
So Jesus is asking us, because there are people outside there
Kwa hivyo Yesu anatutaka ya kwamba kwa kuwa wapo watu nje huko
who are bound by the devil.
ambao wamefungwa na dhambi,
They are bound by the devil.
wamefungwa na maovu,
They are tied by the devil.
wamefungwa na maovu.
And Jesus instructed the Atapians,
Na Yesu anawaelekeza wanaATAPE, sisi wanaATAPE, wewe mwanaATAPE,
we Atapians, you Atapians, we found there are people outside there.
tumetambua ya kwamba wapo watu nje pale
They are bound by the devil.
wamefungwa na maovu,
And you go
na unatakiwa kwenda
and set them free.
na uwaweke huru.
Go and set them free.
Mungu anataka wawe huru.
My brethren, we have a lot of people outside there.
Ndugu zangu, tunao watu wengi nje huko
And actually they are tied up.
na kwa kweli wamefungwa.
Their legs are tied up.
Miguu yao imefungwa, mikono yao imefungwa na dhambi.
Their hands are tied up with sins. Others are robbers. Others robbers.
Wengine ni wezi,
Others are adulterers.
wengine ni wazinzi,
Others are hypocrites.
wengine ni wanafiki na zaidi na zaidi.
And so on. It depends to the position where we are.
Inategemea na nafasi ulionayo.
Even ourselves, we still tied up.
Na hata sisi wengine tumefungwa tu.
We are bound by sins.
Tumefungwa na dhambi.
We are bound by Satan,
Tumefungwa na ibilisi.
by the devil.
Tumefungwa na maovu.
Others are liars, etc., etc.
Wengine ni waongo. Na zaidi na zaidi.
Jesus is telling us, go and tie them,
Yesu anatuambia nenda wafungulieni, wawekeni huru.
free them. So this is the role of ATAPE.
Kwa hiyo hili ndilo jukumu la ATAPE.
Not because they want to become rich, no.
Si kwa kuwa wanataka kuwa matajiri, hapana.
And not because they are rich, no.
Na sio kwa kuwa wao ni matajiri, hapana.
Everyone can do.
Kila mtu anaweza akafanya.
And this is the calling from Jesus.
Na huu ni wito wa Yesu Kristo.
So we invite you also to join us.
Kwa hivyo tunawaalikeni mjiunge nasi.
Come and join us.
Njoo jiunge nasi.
Come and join us.
Njoo jiunge nasi.
Let me give me this short case study
Hebu niwapatie kisa hiki kifupi
by Remez Sasson.
kilichotolewa na Remez Sasson.
Remez Sasson
Remez Sasson
found an elephant
alimkuta tembo
in a pond of mud,
akiwa katika matope, akiwa amezama pale, na kwa siku kadhaa
stuck in mud, and for several days didn't rescue himself.
hakuweza kujiokoa mwenyewe.
And this elephant tried to rescue,
Na huyu tembo alijaribu kujiokoa lakini alishindwa.
but failed. Trying failed.
Alijaribu na kushindwa mara kadhaa na kushindwa.
Several times it failed. Unfortunately, this elephant was wounded
Kwa bahati mbaya zaidi, huyu tembo alikuwa ana jeraha.
at the back, near the tail.
Alikuwa ana jeraha mgongoni karibu na mkia wake.
And as days went on,
Na kama kadri siku zilivyoenda,
one day,
siku moja
a small insect
mdudu mdogo tu
by the name of fly, a
ambaye ni inzi tu, inzi alikuja.
fly came. And you know the favorite food of flies.
Na unajua chakula pendwa cha inzi.
When a fly found a wound,
Unapokuwa na jeraha
will find yourself enjoying.
atajikuta anafurahi mule.
So stopped at that wound
Kwa hiyo huyu inzi akatulia kwenye kile kidonda
and started biting the wound.
na akaanza kula kwenye kile kidonda.
And the elephant started twisting from mud.
Na kisha tembo akaanza kujivutavuta
And trying to chase a fly.
na akijaribu kumfukuza huyu inzi.
Chasing failed.
Kumfukuza kulishindikana.
And the fly continued enjoying.
Bado tu huyu inzi aliendelea kujifurahisha.
But a paining elephant
Lakini yale maumivu aliyokuwa akiyapata tembo, alijihisi maumivu makali.
felt painful. And from that, started twisting from mud.
Na kupitia hayo alianza kujivutavuta kutoka kwenye matope,
Twisting a lot.
akijivutavuta mule.
At the end, that elephant managed to rescue from mud
Mwishoni yule tembo aliweza kujiokoa kutoka kwenye matope kwa sababu ya maumivu aliyokuwa ameyapata.
because of the pains felt. And when rescued from that pond of mud,
Na wakati alipokuwa akiokolewa
and started running in a very supersonic speed,
na akikimbia katika kasi kubwa,
in a very supersonic speed, and even causing dusting,
na hata alisababisha vumbi, alitimua vumbi, Alisababisha vumbi.
causing a lot of dusting. And when the elephant saw that dusty,
Na alipoona hilo vumbi,
posed the question to a fly, because the fly was not there, was still there.
Alipata swali kwa kuwa yule inzi bado alikuwepo pale, na akauliza,
And asking, who is causing that dust?
ni nani anayesababisha hilo vumbi?
And the fly said, it is you, sir.
Na inzi akasema, ni wewe, ni wewe mwenyewe, ni wewe.
It is you, sir. And the elephant then responded,
Na kisha tembo akajibu akamwambia, sio mimi, lakini ni wewe na mimi.
not me, but it's you and me. It's you and me.
Ni wewe na mimi.
Why?
Kwa nini?
Because without you,
Kwa kuwa bila wewe
I wouldn't be able to rescue myself from that mud.
nisingeweza kujiokoa mwenyewe kutoka kwenye yale matope.
But because of you, you have rescued me from that point.
Lakini kwa sababu yako umeniokoa kutoka kwenye yale maji.
And then now I'm going in a very supersonic speed,
Na sasa ninakimbia kwa kasi sana mpaka ninasababisha, ninatimua vumbi.
causing even a dust. So thank you a lot for rescuing me.
Kwa hiyo ninakushukuru mno kwa kuniokoa.
We need to help people.
Tunapaswa tuwasaidie watu.
We need to act like that fly.
Tunatakiwa tufanye kama alivyofanya yule inzi.
People are stucking.
Watu wamezama.
Some churches are stucking.
Makanisa mengine yamezama.
They plan, they have a lot of good plans.
Wanayo mipango mingi mizuri,
But they don't have people who can activate the plans.
lakini hawana watu wanaoweza kutia shime hiyo mipango yao.
We need to do that.
Tunatakiwa tufanye hivyo.
That is our role as Atapians.
Hilo ndilo jukumu letu kama wanaATAPE,
That when we have Atapians in the church,
ya kwamba tunapokuwa na wanaATAPE ndani ya kanisa,
and for sure, and actually we are all Atapians,
na hata hivyo sote sisi ni wanaATAPE,
because in churches or elsewhere in the world,
kwa kuwa ndani ya kanisa au kwingineko tunayo makundi mawili.
we have only two groups. We have professionals according to their education
Tunao wataaluma kulingana na elimu zao
and according to the areas they are working, and we have the entrepreneurs.
na kutokana na maeneo wanayofanyia kazi, na tunao wajasiriamali.
We have the entrepreneurs.
Tunao wajasiriamali pia.
And the entrepreneurs, they are those who are doing their businesses.
Na wajasiriamali ni wale wenye biashara.
Whether you are a farmer, you are an entrepreneur.
Wewe ni mkulima, wewe ni mjasiriamali.
Whether you are mamarishe, that is entrepreneur.
Uwe ni mamalishe, wewe ni mjasiriamali.
You doing that, you acting that.
Unafanya hivyo.
Whether you are vendor, also you are entrepreneur.
Uwe ni machinga, wewe ni mjasiriamali.
That is a good word, matching guys.
Uwe ni machinga, wewe ni mwanaATAPE.
Yeah, because machinga comes from a word, matching guys.
Kwa sababu ili neno machinga linatokana na maneno ya Kiingereza matching guys.
Because they are always on.
Watu wanaotembea kwa kuwa mara zote wanatembea.
They are matching always. Whether you are matching guy, they are also your entrepreneur.
Uwe ni matching guy, wewe ni mjasiriamali.
So we have two groups only.
Kwa hiyo tuna makundi mawili,
Professionals and and entrepreneurs.
Tunao wataaluma na wajasiriamali.
So we need to do this.
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye haya.
We need to rescue our churches.
Tunatakiwa tuokoe makanisa yetu.
Whether you have it or you don't have it.
Uwe unacho au hauna.
But we all rich.
Lakini
The richness can't be counted because of money.
sote ni matajiri, na utajiri haupimwi kwa fedha.
Money is the result.
Pesa ni matokeo.
We are rich because God has blessed us.
Sisi ni matajiri kwani Mungu ametubariki.
And one guy said,
Na mtu mmoja alisema,
I complained because I had no shoes.
nililalamika kwa kuwa sikuwa na viatu.
Always complaining because I don't have shoes.
Siku zote nililalamika kwa kuwa sikuwa na viatu.
But one day, when I found someone without legs,
Lakini siku moja nilipomkuta mtu ambaye hana miguu, wala sikulalamika tena kuanzia hapo.
I never complained. So I found myself rich.
Kwa hiyo nilijiona ya kwamba mimi ni tajiri.
I found myself worthy.
Nilijiona kuwa nina mali.
And I said, God, sorry.
Na nikasema, Mungu nisamehe
Because I've been complaining because that I don't have shoes.
kwa kuwa nimekuwa nikilalamika kwamba sina viatu, ya kwamba mimi ni maskini na ni maskini mno.
That I'm poor and poorer. So I'm rich.
Kumbe ni tajiri.
My friend here don't have legs.
Rafiki yangu hapa yeye hana miguu.
So let's not complain.
Na wala halalamiki.
We are able.
Sisi sote
God has blessed us that way.
Mungu ametubariki kwa namna hiyo.
Let's continue with our story, Jesus going to Jerusalem.
Hebu tuendelee na kisa chetu Yesu anapoelekea Yerusalemu.
And Jesus has sent the disciples.
Sasa Yesu ameshatuma wanafunzi wake.
Jesus has given instruction.
Yesu ameshatoa maelekezo.
And the instruction Jesus gave is to go to the village ahead of them.
Na maelekezo hayo Yesu aliyotoa ni kwamba waende kwenye kijiji kinachowakabili.
And there they will find a donkey or colt.
Na huko watamkuta punda au mwanapunda
Never ridden. Never ridden.
ambaye hajawahi kupandwa.
Untied.
Mfungulieni.
Verse 32.
Mstari wa 32.
Those who were sent ahead went and they found it just as he had told them.
Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
33.
Mstari wa 33.
As they were untying the colt,
Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda,
its owners asked them,
mwenyewe aliwaambia,
"Why are you untying the colt?"
mbona mnamfungua mwanapunda?
You remember Jesus told them
Utakumbuka Yesu aliwaambia
that if anyone will ask you,
ya kwamba ikiwa yeyote atawaulizeni,
"Why are you untying the donkey?"
kwa nini mnamfungulia huyu punda?
And now they have gone.
Na sasa wamesha kwenda
And they reached that place, the village ahead of them.
na wamefika kwenye lile eneo, hicho kijiji kilichokuwa mbele yao,
And they found that young donkey.
na wakamkuta huyo mwanapunda.
And now started untying the donkey.
Na sasa walikuwa katika hatua za kumfungulia.
Alas, the owner saw them.
Yule mmiliki akawaona
And then as the owner approached them
na akawakaribia
and asked them, "Hey guys, why are you untying my colt?"
na akawauliza, hebu ninyi watu, kwa nini mnamfungulia mwanapunda wangu?
They replied,
Wakajibu,
"The Lord needs it.
Bwana anawahitaji.
The Lord needs it."
Bwana ana haja naye.
They did their part.
Walifanya sehemu yao.
They untied the colt.
Walimfungulia yule mwanapunda
And they answered to the owner.
na wakamjibu yule mmiliki ya kwamba unajua
And you know, the Bible is quiet.
Biblia ipo kimya,
And the Bible is not telling us that the owner resisted.
na Biblia haituambii kwamba mmiliki alikataa.
As they told the owner
Walipomjibu tu yule mmiliki kwamba Bwana anamhitaji,
that the Lord needs it, so they continue untying the colt.
waliendelea kumfungulia huyu mwanapunda.
The Bible says, verse 30, 35.
Biblia inasema mstari wa 35,
Then after untying it,
baada ya kumfungulia
they brought it to Jesus.
wakampeleka kwa Yesu
Through their When they reached there, they brought it to Jesus
Walipofika pale walimchukua wakampeleka kwa Yesu.
and threw their coats
Na baada ya pale na wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda.
on the colt and put Jesus on it.
Wakampandisha Yesu juu.
Put Jesus on it.
Wakampandisha Yesu.
Then they started moving.
Na wakaanza kuondoka.
As he went along,
Na alipokuwa akienda peke yake,
even the multitude came.
alipokuwa akienda na mkutano wakamfuata.
Then he spread their coats on the road.
Na wakatandika nguo zao barabarani.
When he came near the place where the road goes down the Mount Olives,
Na hata alipokuwa amekaribia materemko ya mlima wa Mizeituni,
the whole crowd of disciples began joyfully to praise God
kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu
in the voice, loud voice, for all the miracles they had seen.
kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona.
They were happy.
Walikuwa na furaha.
But before that, we have seen what the disciples did.
Lakini kabla ya hapo tumeshaona kile ambacho wanafunzi walifanya.
They freed the donkey
Walimfungulia mwanapunda
and they brought the donkey to Jesus.
na wakamleta huyu mwanapunda kwa Yesu.
And this was the main task.
Na hii ndio iliyokuwa kazi yao ya msingi.
That was the center of their job.
Hiyo ndio iliyokuwa kazi ya msingi,
Untying the donkey
kumfungulia mwanapunda
and bringing them to Jesus.
na kumleta kwa Yesu.
Our role, Jesus sent us, is sending us
Jukumu letu, Yesu alitutuma na anatutuma
to untie those donkeys around.
tuwafungulie wale punda wanaotuzunguka,
To untie them.
kuwafungulia.
And you know, there are people who are not yet being ridden,
Na unajua kuna watu ambao bado hawajapandwa,
not being used.
hawajatumiwa bado, hawajui chochote kuhusu Yesu.
They know nothing about Jesus. They are quite new about Jesus.
Wao ni wageni kabisa kuhusu Yesu.
These are the people we want to bring them to Jesus.
Hawa ndio watu tunaotakiwa tuwapeleke kwa Yesu.
These are the people we want them back.
Hawa ndio watu tunaotakiwa tuwarejeze.
Jesus needs them.
Yesu anawahitaji.
And when we bring them to Jesus, Jesus will use them.
Na tunapowaleta kwa Yesu, Yesu atawatumia.
And others will become church elders.
Na wengine watakuwa wazee wa makanisa, wengine watakuwa mashemasi,
Others will be deacons. Others will lead the ministry, the personal ministry departments.
wengine watakuwa ni watu wa huduma binafsi, wengine watakuwa ni viongozi wa vijana, wengine watawaongoza watoto wetu kwa Yesu,
Others will be youth leaders. And others will lead our children to Jesus. Others will be choir members, singing nicely to Jesus.
wengine watakuwa ni wanakwaya wakiimba vizuri kwa Yesu.
And this is our role to go and untie them.
Na hili ni jukumu letu kwenda na kuwafungulia.
We at Ambience, we are ready to untie them.
Tunatakiwa tuwe tayari, sisi wanatape tuko tayari kuwafungua, na siku zote twende tuwafungue.
We always going there to untie them. And this is our focal point.
Na hiki ndicho jambo letu la msingi,
And this is our center of our activities.
na hili ndilo lililo la msingi kwenye shughuli zetu, kwa sababu Yesu ametutuma.
Because Jesus has sent us, we as disciples, to go and untie them, rescue them.
Sisi ni wanafunzi, twende na tuwafungulie, tuwaokoe.
Others are harlots.
Wengine
They are selling their bodies.
wengine wanasema
Harlots.
wengine ni malaya,
Selling their bodies.
wengine ni wanauza miili yao, wanauza miili yao.
They are selling their bodies. Jesus needs them.
Yesu pia anawahitaji nao.
Let's go to rescue them.
Hebu twendeni na tuwaokoe.
Let's not run away from them.
Hebu tusiwakimbie.
Others are robbers.
Wengine ni majambazi,
Others are always backbiters.
wengine ni wanafiki tu.
They are always talking about people.
Siku zote wanazungumzia kuhusu watu.
Jesus is asking us to go and untie them.
Yesu anatutaka twende tuwafungulie.
Well, this is our role.
Hili ndilo kusudi, jukumu letu.
When then they kept celebrating,
Waliendelea kusherehekea
and they say, "Blessed is the King who comes
na wakisema ya kwamba amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana.
in the name of the Lord. Peace in heaven and glory in the highest."
Amani juu mbinguni.
So they celebrated.
Kwa hivyo walisherehekea.
Therefore, and verse 39,
Hivyo na mstari ule wa 39,
some of the Pharisees in the crowd said to Jesus, and they said, "Teacher, rebuke your disciples."
baadhi ya Mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia Mwalimu, Mwalimu, uwakanye wanafunzi wako.
"I tell you," Jesus said,
Ninawaambia, Yesu akajibu,
"if they keep quiet,
wakinyamaza hawa,
the stone will cry out.
mawe yatapiga kelele.
If they keep quiet,
Kama watanyamaza kimya,
the stone will cry out."
mawe yatapiga kelele.
You know, guys,
Mnajua ndugu zangu,
Jesus is sending us.
Yesu anatuagiza.
As we finishing,
Tunapomalizia somo letu,
I want to say something briefly.
ninataka niwaambie jambo kwa ufupi.
That donkey did not know if he would ever be needed.
Yule mwanapunda alikuwa hajui kama kamwe angehitajika.
And that donkey did not know if he would ever save the king.
Na yule mwanapunda hakujua kama siku moja atamtumikia mfalme.
But now the donkey is saving the king,
Lakini sasa huyu mwanapunda anamtumikia mfalme.
because now Jesus is riding the donkey.
Kwa kuwa Yesu sasa amempanda.
And the donkey did not know if there would be a day when king would ride it.
Na yeye huyu mwanapunda hakujua ya kwamba itakuja siku mfalme amwendeshe.
And the donkey also did not know if there was a day when they would appear valuable to the king.
Na hata mwanapunda hakujua ya kwamba kuna siku ataonekana wa thamani kwa mwanapunda.
And when we are bound our hands and feet,
Na tunapokuwa tumefungwa miguu yetu na mikono yetu,
the hour has come now for it
saa imefika sasa ili sasa tufunguliwe.
to be opened. We want to be opened.
Tunatakiwa tufunguliwe.
Let's go as we're going out for untying the donkeys.
Mungu awabariki wale wanaoenda kuwafungulia wanapunda.
So this is our role.
Hili ni jukumu letu.
May God bless you all
Mungu na awabariki nyote tunapoendelea kumtumikia Bwana
as we continue serving the Lord. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
That will be our last stanza.
Basi na tusimame sote.
Can we stop there, please?
Tafadhali tunaweza tukakomea hapo.
Let it be our last stanza. That is our last stanza.
Huo ubeti wetu wa mwisho.
Shall we bow our heads and pray?
Basi tuinamishe vichwa vyetu kwa ajili ya kuomba.
Shall we pray?
Basi na tuombe.
Most gracious Father in heaven,
Mungu mwenye rehema uishie mbinguni,
we thank you for your tender care.
tunakushukuru kwa kutujali.
We thank you for the life.
Tunakushukuru kwa ajili ya uhai.
And we thank you because you have called us to serve you.
Tunakushukuru kwa kuwa umetuita tukutumikie.
And as your manservants brought us to you.
Na mtumishi wako ametuleta kwako.
And as we were brought to you,
Na tulipoletwa kwako,
and now you're sending us also
sasa nasi unatutuma tena
to go and untie others, to go and free them.
ili twende na tuwafungulie wengine, twende na tuwaweke huru.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
Accept our service.
Ikubali huduma yetu.
As we disperse now briefly,
Tunapotawanyika kidogo, tafadhali uwe nasi, uturudishe hapa tena.
be with us. Bring us here again. In Jesus' name we pray.
Ni katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.
Amen.